Nataka niwaambie aliyesimama hapa ni rais.
Mambo vipi mtazamaji wetu wa channel yetu pendwa ya MubasharaOnlineTV. Karibu sana katika channel yetu pendwa, na ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia wadiwadi, unachotakiwa wewe kama wewe mtazamaji wetu ni kusubscribe channel yetu, lakini pia usisahau kuturn on notification yetu ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika. Lakini usisahau ya kwamba upo na mie mtangazaji wako Miss Kidzei, na nipo hapa bwana kwa ajili ya kukuletea zile update zote za mastaa wote hapa Afrika kwa kupitia channel yetu hii ya MubasharaOnlineTV. Karibu sana, na nipo hapa bwana kwa ajili ya kukuletea update ya mwanadada Zari the Boss Lady. Mwanadada huyu tunajua ni mwanadada ambaye aliweza kubahatika kupata watoto na yule msanii kutoka hapa Tanzania ambaye anajulikana kwa jina la Diamond. Lakini licha ya kwamba waliweza kubahatika kupata watoto, tulimuona msanii huyu katika mwezi ule wa Ramadhani aliweza kwenda kule South Africa. Lakini pia yeye kama yeye Diamond alizungumza na kusema ya kwamba amekwenda kule kwa ajili ya kushughulikia ama kwa ajili ya kufanya mchakato kuhusiana na ile albamu ambayo yeye amesema anataka kutoa album. Lakini pia licha ya kuenda kule kwa ajili ya albamu, tumeona kaka huyu ama msanii huyu akiwa karibu sana na mzazi mwenzake, na mwisho wa siku bwana, hadi watu wameweza kuongea vitu vingine sana. Watu wengi walisema labda Zari na Diamond walifunga ndoa, ndio maana Diamond alienda kule South kwa ajili ya kwenda kufunga wote. Lakini pia maneno mengi sana, unavyojua watu wanavyojua kuongea, wengi walisema hivi, wengine wakasema hivi. Lakini bwana, leo mwanadada Zari bwana ameweza kufanya kitu hichi ambacho hata wewe pia utaweza kusema ya kwamba ni kweli wawili hawa, japokuwa wakiwa hivi wanasema ya kwamba wao hawana mahusiano ya kimapenzi, lakini bwana, tumeona watu hawa ama mwanadada huyu pamoja na msanii Diamond inawezekana kweli wakawa katika mahusiano. Hivyo basi mwanadada Zari leo amevaa suti ambayo inamfanya ama ambayo iliweza kumtamanisha Diamond, na pia naweza kunukuu baadhi ya vitu ambavyo mwanadada Zari alisema. Alisema ya kwamba anahitaji suti yenye nguvu kwa ajili ya leo, yaani ili mradi aweze kumtamanisha Diamond. Hivyo kwamba wanaonekana wawili hawa bwana, kila mtu bado anampenda mwenzake, na ndio maana mwanadada Zari tunaona ameweza kuandika maneno kama haya kwamba anahitaji suti yenye nguvu kwa ajili ya leo. Hivyo basi maneno haya ndo aliweza kuyasema mwanadada Zari katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia mwanadada Zari bwana anaonekana suti hiyo amehitaji kwa ajili amehitaji aivae kwa ajili ya kumtamanisha mzazi mwenzake ambaye anajulikana kwa jina la Diamond. Lakini pia wawili hawa bwana wamekuwa kila mtu akikwepa maneno ambayo watu wanadhani ya kwamba wawili hawa wapo pamoja. Watu wawili wote wamekuwa wakisema ya kwamba wao hawapo katika mahusiano, bali wapo katika yani wapo kama kitu na mzazi mwenzake, ila hawapo katika mahusiano ya kimapenzi. Na kitu hichi bwana kinaweza kutuweka sisi question tag sana kutokana na vitu ambavyo vinaweza kuendelea huko. Na kama hichi alichokifanya mwanadada Zari ya kwamba kumbe ametaka suti ama amevaa suti ili aweze kumtamanisha Diamond. Hivi wewe kama wewe una maoni gani kutokana na maneno haya au kutokana na kitu hichi ambacho mwanadada Zari ameweza kukiandika hapa? Dondosha komenti yako, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako. Mambo vipi mtazamaji wetu wa channel yetu pendwa ya MubasharaOnlineTV.
Karibu sana katika channel yetu pendwa, na ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika. Lakini pia wadiwadi, unachotakiwa wewe kama wewe mtazamaji wetu ni kusubscribe channel yetu, lakini pia usisahau kuturn on notification yetu ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika. Lakini usisahau ya kwamba upo na mie mtangazaji wako Miss Kidzei, na nipo hapa bwana kwa ajili ya kukuletea zile update zote za mastaa wote hapa Afrika kwa kupitia channel yetu hii ya MubasharaOnlineTv. Karibu sana, na nipo hapa bwana kwa ajili ya kukuletea update ya mwanadada Zari the Boss Lady. Mwanadada huyu tunajua ni mwanadada ambaye aliweza kubahatika kupata watoto na yule msanii kutoka hapa Tanzania ambaye anajulikana kwa jina la Diamond. Lakini licha ya kwamba waliweza kubahatika kupata watoto, tulimuona msanii huyu katika mwezi ule wa Ramadhani aliweza kwenda kule South Africa. Lakini pia yeye kama yeye Diamond alizungumza na kusema ya kwamba amekwenda kule kwa ajili ya kushughulikia ama kwa ajili ya kufanya mchakato kuhusiana na ile albamu ambayo yeye amesema anataka kutoa album. Lakini pia licha ya kuenda kule kwa ajili ya album, tumeona kaka huyu ama msanii huyu akiwa karibu sana na mzazi mwenzake, na mwisho wa siku bwana hadi watu wameweza kuongea vitu vingine sana. Watu wengi walisema labda Zari na Diamond walifunga ndoa, ndio maana Diamond alienda kule South kwa ajili ya kwenda kufunga wote. Lakini pia maneno mengi sana, unavyojua watu wanavyojua kuongea, wengi walisema hivi, wengine wakasema hivi. Lakini bwana leo mwanadada Zari bwana ameweza kufanya kitu hichi ambacho hata wewe pia utaweza kusema ya kwamba ni kweli wawili hawa, japokuwa wakiwa hivi wanasema ya kwamba wao hawana mahusiano ya kimapenzi, lakini bwana tumeona watu hawa ama mwanadada huyu pamoja na msanii Diamond inawezekana kweli wakawa katika mahusiano. Hivyo basi mwanadada Zari leo amevaa suti ambayo inamfanya ama ambayo iliweza kumtamanisha Diamond, na pia naweza kunukuu baadhi ya vitu ambavyo mwanadada Zari alisema. Alisema ya kwamba anahitaji suti yenye nguvu kwa ajili ya leo, yaani ili mradi aweze kumtamanisha Diamond. Hivyo kwamba wanaonekana wawili hawa bwana, kila mtu bado anampenda mwenzake, na ndio maana mwanadada Zari tunaona ameweza kuandika maneno kama haya kwamba anahitaji suti yenye nguvu kwa ajili ya leo. Hivyo basi maneno haya ndo aliweza kuyasema mwanadada Zari katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia mwanadada Zari bwana anaonekana suti hiyo amehitaji kwa ajili amehitaji aivae kwa ajili ya kumtamanisha mzazi mwenzake ambaye anajulikana kwa jina la Diamond. Lakini pia wawili hawa bwana wamekuwa kila mtu akikwepa maneno ambayo watu wanadhani ya kwamba wawili hawa wapo pamoja. Watu wawili wote wamekuwa wakisema ya kwamba wao hawapo katika mahusiano, bali wapo katika yani wapo kama kitu na mzazi mwenzake, ila hawapo katika mahusiano ya kimapenzi. Na kitu hichi bwana kinaweza kutuweka sisi question tag sana kutokana na vitu ambavyo vinaweza kuendelea huko. Na kama hichi alichokifanya mwanadada Zari ya kwamba kumbe ametaka suti ama amevaa suti ili aweze kumtamanisha Diamond. Hivi wewe kama wewe una maoni gani kutokana na maneno haya au kutokana na kitu hichi ambacho mwanadada Zari ameweza kukiandika hapa? Dondosha komenti yako, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on.